Marabozakataraba zovarakataya makaparozi vinakataya. Leo tunatoa mioyo yetu mbele za Bwana. Leo Bwana wa madhabahu alisema tuweze kuingia kwake na ibada ya praises. Haribazokataya bareka paribazoni magadezia parazakatarabazakataya marobozini kataya. Leo Baba wetu tumejileta hapa kama sadaka iliyo uhai. Leo tunakwambia ukubali miili hii yetu, ukubali miguu hii kurukie siku ya leo Bwana. Tumekupea mikono, tumekupea macho na mwili mzima. Leo Bwana majeshi, tunakataa attitude ya kiburi. Leo tunaomba roho ya watoto wadogo. Leo tunaomba roho ya malaika, roho ya malaika akina Katrina na ile kikosi huongoza sifa mbinguni Bwana. Na wale wazee 24 wanaanguka mbele zako wakikuita mtakatifu, mtakatifu wa watakatifu. Sasa Bwana, ibada hii ya leo Bwana tunaipeana kwako. Unasema unakaa katika sifa za watu wako. May this altar become your habitation this day. Bible inasema Psalms 22 ya kwamba Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Ningetaka kwa that second uje mwambie Mungu, nimekubali leo unifanye mahali pako pa kukaa. Make me to be a habitation. Anatafuta mahali atasifiwa. Yaani hata kuruka si mtu anaruka, ni yeye anaruka akiwa ndani ya mwanadamu. Daudi alijipeana na alikuwa mfalme. Hadi kwa anasema ndiye alikuwa anaongoza nyimbo na anaruka akipiga kinanda. A king was singing. Na Biblia inasema wakati alikuwa anaiba, naye Bwana anakuja anaponya. Oh my goodness. Leo watu watapona hapa kwa jina la Yesu. Leo minyororo itatoka watu. Leo mizigo inaenda. Leo mizigo itaenda. Leo watu watafunguliwa. Leo watu watahisi nguvu za Bwana. Leo kutakuwa na turn around. Hivyo ndivyo Bwana anataka leo. Na tunatangaza siku ya leo mahali hapa, the glory of heaven inachukua ushukani sasa. Let the glory come down. Let your power be touchable in this place, O God. We lift your name on high. Na tunaweka mikono, tunakupigia makofi ya shangwe na vigeregere. Shangilia Bwana kama umekubali. Praise the name of the living God. Karibisha watu kadhaa, uwaambie karibu sana. Waambie leo tunapea Mungu chakula. Amen. Amen. Kama tu tumesimama hivyo, tunashukuru Bwana kwa sababu ya kikosi ya Canaan. Najua leo lazima tutakuwa na nafasi. Nataka tuwekewe Psalms 149. Unaweza pigana vita na spiritual warfare na kuomba. Unaweza funga. Pata kuna njia rahisi sana ya kupigana vita tunapotumia sifa. Na leo tunakuja kwake. Leo ni siku ya sifa. Sema amen. Leo tutamsifu. So ninataka kuandaa spirit yako ikubali kumsifu Bwana. Sema amen. Na ibada kama hii ni makosa sana mtu kupotelewa. In fact hata mshirika hatakuja leo. Huyo utakuwa tumeachana kilomita mingi sana. Sema amen. Sema amen. Mimi ni wale watu wanakuwaga na confidence na Mungu. Akisema atafanya kitu huwa sina shaka. So leo ibada ya leo kuna mahali itatuingiza. So Sunday kutakuwa na kanisa gapi? Wale tuliacha nyuma na wale wamefanya nini? Sema mimi lazima niingie kiwango hicho kingine.
Na tuko katika season ya Thanksgiving. Sema amen. Kwa sababu ya kutubeba mwaka mzima. Na jambo la pili, ku make sure Pastor Kenyatta ako uhai na ako kanisani. Hiyo imetosha, nimwambie Baba ni asante. Hallelujah. Sema amen. So leo tunapea Bwana sadaka. Maana tunataka, we want to finish strong. Hatutamaliza na nguvu kama hatutaingia kwa mwenye nguvu. Sema amen. Na hii ndio saburi la Mungu amenipea. Tuko na mingi. Leo hatuna mahubiri mengi. Leo mambo ya watu itabadilika. Sema amen. Sijui kama hii ndio mzuri ama ni gani. Hebu fanya kidole, wale wanasoma pale waweke kidole pale. Wale wanasoma hapa wanyoshe mkono hapa. Wale wanasoma pale wanyoshe pale. Nataka hii kusoma kwa sababu wakati wa Israeli ama katika mikutano ya Jews wanaposoma Zaburi na kusomewa wanaita Torati ama kusomewa mambo ya Mungu, huwa wanaacha mambo zote, wanasoma wakishikana na hiyo mambo. So ningetaka hii Zaburi ishikane na wewe. Sema amen. Kama vile imeniingia, kama vile Bwana amenisaidia. Sema hallelujah. 1 2 3. Praise the Lord. Do what? Sing to the Lord anew his praise in the assembly of the saint. Let Mountain of Peace rejoice in their maker. Let the people of Mountain of Peace be glad in their King. Let them praise his name
Dancing and make music to him.
with the tambourine and. Kama uko na miguu, ni mimi peke yangu kwa hii church siwezi inua miguu. Kama uko na miguu inua kidogo, useme miguu wewe utarukaruka leo. Sema amen. Sema amen. Watoni uko na miguu? Meho wewe fanya fanya, hebu rusha mguu vile narushaga. Unajua mimi siwezi rusha, rusha kidogo. One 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 one. Tule urakura, one ruka. Unajua ni Sema amen. Hallelujah. Ujue sasa kuna malaika wako hapa wanagoja ibada hii. Heaven is watching over here. Sema amen. The kingdom is with us. Watu wanaweza andikia mtu message umwambie kosa uchekwe. Sema amen. Mimi nilikuwa nafikiria tutakuja na majirani. Sababu today is the day. Sema amen. Verse 4. For the Lord takes delight in us. He crowns the humble with. Hebu weka taji kwa kichwa. Leo tunawekwa taji. Ugane turekirwo thũmbĩ. Sema tunawekwa taji. Shakada baraka zokaramazia. Haya, number 5. Let the saints rejoice in this honor and sing for joy. Hii sifa haitamalizia hapa. Leo roho itakubeba mpaka Kayole. Usiku ukiwa umelala utajipata unaimba nyimbo. Hallelujah. Glory to Jesus. Listen here. There is power in singing. Tuiguithanie ũguo. Kuna nguvu katika kufanya nini? Tunaelewana? Sasa wachana na mahubiri, wachana na maombi. Sema amen. Hallelujah. Because preaching is informing. Prayer is requesting. But singing is dwelling. Kuhunjia ni gukinyia ũhoro. Kuhubiri ni kupeleka ujumbe. Na unaweza peleka ujumbe watu wachukue ama wakatae kuchukua. Kuomba ni kupeana mahitaji. Lakini kusifu ni kukaa ndani yake. Mutiranyita. Kusifu imekobaini na maombi, imekobaini neno, imekobaini request. Maana when we are singing, we are in him. Hey! Tunatuma maombi, lakini sifa tunasifu tukiwa ndani yake. Turaina na Yesu, tunaiba na mwana wa Mungu aliye hai, tunaruka ruka ruka na yeye, tunatembea tembea na yeye. Wimbo uko na nguvu.
Kwa sababu gani? When we sing, one benefit of singing inasaidia watu kusahau shida zao. Hĩndĩ ĩrĩa tũrainĩra mũthamaki, ngoma nĩ kũra ciũraga. Arabakata rekekekeka rebozia. Wakati tunaimba, when we are singing and dancing, what happens? Shida zako, kuna malaika huja kwanza, wanaondoa mizigo. Sijui kama ushaona mama akiwa na mtoto akiingia gari, wanafanyaga namna gani? Ndũngĩkuithi, ndũngĩingĩra ngari wĩna kana, wĩkaga atĩa? Wanakushikia. Leo lazima tushikiwe mtoto, tushikiwe mashida. Kwĩna ngui ikũnyitwo, kuna aibu zitashikwa kwanza, ili tuwe na nafasi ya kusifu. Hey! Hallelujah! Bwana asifiwe. Nyimbo huwa zina connect spirit za watu na Mungu wao. Turaiguithania na kuleta hivyo polepole, sababu wengine hamujafika kanisani bado uko kwa nyumba. But I want the whole church chairlady, nataka Sunday ya leo zote tuingie pamoja. Sema amen. Maana Bwana amesema aibiwe, aponye watu, afungue watu. Tutakapoiba hapa, wacha nikupe mfano mzuri. Hata kule ulimwenguni wa dunia, kila kabila kuna nyimbo wakiiba huwa kuna mahali zinawapeleka. Hawaendi na mwili, wanaiba wanaingia. So nimesema singing, we sing with him. Tunaiba tukiwa ndani. Ukiiba unaingianga huko kwa madhabahu. Ukiiba hapa, kama kuna madhabahu inakufuata, itapasuka yenyewe. Nĩtũraiguithania? Igongona cia Dagoni ikunĩkanga cio nyene, zitakatika. Hatuimbi kawaida, hatuimbi na sauti, tunaimba na roho wa sifa. Leo tuna download the angels of praises in heaven. Leo tunasema malaika watu wazime kikosi, hata kama ni ngiri 500 ya malaika wa sifa. Maana lazima mutabebwa, lazima mutajazwa nguvu. Mapepo itaondoka bila kuombewa hapa. Hey, hey, hey. Kuna wimbo inaibangwa kwa Wakamba, si ya kiroho, lakini wakiiba wanaigiaga. Nataka kuidhania. Kuna nyimbo zinaibwa kwa Wakikuyu, si za kiroho, lakini wakiiba tu hizo nyimbo, Watu wanaingia wapi? Kwa Mungu wa Kikuyu. Twakuhoya tukonana tuithuothe. Hiyo ni nyimbo za Mau Mau. Kuma ndeni kinya kĩrĩ matũra hĩndĩ ĩgathira njamba citũ twakuhoya tukonana. Si unasikia hata mnaogopa? Si unaona? So already imekupeleka kwa Mau Mau. Walikuwa wanaimba hizo nyimbo, wanaingia kwa Mungu wao na wanapigana na mzungu ako na bunduki na hawana. Na kama waliimba miungu yao ikawasaidia. Bible inasema ni Mungu wetu anapiganaga bila silaha. Tutaibia, tukiiba tutaingia kwake. Atakupigania ukiwa hapa. Do I have a witness? Kuna nyimbo zilibwa pale Kiambu juzi, serikali ikasema imesifuga. Hawakusema tunapigana, hawakusema kuna vita. Maana ukiimba unaimbaga ukiwa ndani ya Mungu wako. But we said prayer. Kuhubiri is a communication. Tunatumia watu neno, unaweza pokea ama ukatae. But when it comes to songs, hawezi imba ukiwa nje ya Mungu huyo unaimba. Sisi na tunaimbia Emmanuel. Waliimbia Mungu wao, na hata leo anamwimbia Mungu wa Mount Kenya, na akiibua baadaye anahitaji kondoo na anakuja, na hata kama ni wazee ama nani wanaingia na wanapiga magoti. Maana Biblia inasema watu wa dunia wako na akili kuliko watu wa roho. Lakini watu wa kiroho wakiamua ni kuibia Mungu wao hawaingii, wanamuibia na midomo. Leo Biblia inasema Psalms 150, let everything within me praise the living God. Ukienda kwa Wakisii Kuna nyimbo wakiimba zinanyanyua roho fulani. Ukienda kwa Wajaruo, ukienda kwa Waluhya, unaweza fikiria ni zikiroho. Do you know Waluhya kuna nyimbo wanaimba zao mpaka wanajazwa roho zao, wanazunguka. Si kanisa, ti kanitha-inĩ. Wanaimba wakiwa ndani ya Mungu wao. Nasi leo tunaimba tukiwa ndani ya Mungu wetu. Sisi kule Nigeria kukiletwa kikitu kiko na majani majani na kiko na ofo na uso ya bao, na watu wanaimba wakifanya pa brrr, po, brrr, brrr. Hivyo ndivyo Mungu wa mbinguni anataka, na hivyo ndivyo Daudi alikuwa anaiba. Kiugo kia Ngai kiugaga. Daudi alikuwa anaangalia Saulo, mapepo imemwingia, hamwambii the Bible says, anaanza kuiba, pepo zinaanguka. So there is a condition. Hallelujah. So leo tutaimba, kuna pepo zitaenda bila kukemewa, kuna laana zitaenda bila kukemewa. Na leo ambia jirani yako tunabadilisha ibada ya leo. Leo tumepea Jehova ibada ya leo. Nilisikia akili ya voice, tumieni sifa kama silaha za vita, muondoke muone vile nitawapigania. Nami nikamwambia mimi naye ni nani? Jehova, niko tayari kufanya hivyo. Sema amen. Sasa umeanza kuelewa nguvu za nyimbo. Wimbo inaibwa, serikali inasema isiibwe nini? Ni wimbo, lakini hiyo wimbo already imeanza kusema tunaandaa vita, tunaingia kwa Mungu wa nini? Wa vita. Acha kucheza. Na sio kuzuri. Wapendwa, leo lazima nasi tutaingia. Kuna nyimbo tutaimba zita affect ufalme wa giza. Zita affect ufalme wa giza. Si lazima tuwe na bunduki. Hata waliimba hizo nyimbo za Mau Mau hawakuwa na bunduki, hawakuwa wamesoma, na walikuwa wamama na wazee. Na kwa si wazee, ni vijana. Muthoni na hao walikwenda kwa vichaka wakiiba, na wanasema Mungu wetu atatukoboa. Na huyo Mungu aliwakoboa, na hawakuwa na Roho Mtakatifu. Wewe umejazwa Holy Spirit. Soma hapa. One, two, soma tena. Let the saint rejoice this honor and sing for joy in the year. Mi natamani hata ukiwa umelala, ibada hii itakufuata kwa kitanda. Verse 6. Wimbo haina mchezo. May the praises of God. Wewe hii soma na mkono. Unaona sasa mmeanza kupotea wajiko. Soma kama unaingia. May the praises of God be their mouth and a double-edged sword. Tunaposifu, Mungu anabadilisha sifa zinafanyika mapanga kwa mikono. So unaposema Yawe Yawe, tunaposifu hivi, wewe unaona kama ni mikono unarusha, kumbe ni mapanga unaachilia, kumbe ni mapanga. Hey, ninahurumia wale hawakukuja leo. I pity them today. Semeni Bwana wahurumie mahali walipo. May God have mercy. Hatutapigana hiyo mwezi umebaki wa mwaka. Huu ni mwaka wa Jehova kuchukua sifa kama upanga. Hata wale walikataa na pesa yako watakutwa kwa kitanda, wataambiwa murihei biashara kana ndimũrage. Oh! Hata wanaposifu mikono inabadilika inakuwa mapanga. Sema amen. Verse 7. To do what? To inflict vengeance on the nations and the punishment on the people. Leo hatutaenda kwa Karumanzira. Leo hatutatigiza bogo. Leo tutasifu Bwana na Mungu atajilipisia kizazi. Warumi 12 mstari wa 19 unasema, wacheni nafasi, leave room for revenge to God. Mwachieni Bwana nafasi ya kujilipisia. Leo tunaposifu Bwana, tunamwachia nafasi ajilipisie kisasi. Ataenda kwenu Kakamega, ataenda Ukambani, Ataenda Murang'a, ataenda Kisii, ataenda Siaya, ataenda Kajiado, atakuja Nairobi. As we are praising the King, Jehovah naye inflict, to inflict ni kufinyilia, vengeance on the nations and the punishment on the people. Yoyote aliyekutesa, yoyote aliyehusika, yoyote alienda hiyo safari, yoyote alipanga mateso, as we praise God, vengeance belong to God. Kwĩrĩhĩria nĩ kwa Ngai witũ. Wewe hata kushinda ukiwataja majina, wewe inua sauti yako na sifa. Wewe inua sifa mbele za Bwana. Wewe weka mtoto chini, ambia jirani yako weka mtoto chini. Mwĩre mwana thĩ, mwambie weka kijana yako chini, mwambie weka mzee chini, mwambie weka bibi chini, weka biashara chini, na ndĩroreria mũndũ, weka magonjwa chini. Kuna mtu ana download, kuna mtu anaelewa. In the name. Kama Mungu wetu ako uhai, ajulikane kwenu. Verse 8. Verse 8. Hii tunasoma tukitembea, maana tunajiandaa na rekodi na maguru magothie. Hii tunaomba tu, ukisugua tu kidogo hapo. Unajua kuna siku nitarudishiwa hii miguu yangu vizuri. Maybe ni leo, maybe ni leo. Maybe leo ndio siku yangu ya mwisho ya kutembea na chuma. Maybe leo ndio siku yangu ya mwisho ya kutembea na chuma. Maybe leo ndio nitabeba chuma siku ya mwisho. Anaweza akatenda. Maybe Sunday nitakuja bila chuma. Sababu kama tunaposifu yeyote aliyehusika kwa mateso ya Pastor Kenyatta, maana this was pure witchcraft. Ulikuwa ni uchawi wa kiroho, ni mishale ilirushwa. As I praise him, my God atanirudishia miguu yangu, nitaanza kutembea, nitaanza kurukaruka, nitaanza kushangilia, nitarudishiwa miguu yangu. I don't, la, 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 la. Sikiza hapa. This is my service. Mungu aliniambia enda uniandalie ibada ya kunisifu and I will fight your battles. Nimekukaribisha ujiunge na mimi tupiganiwe. Ukaitonyita torerwo ni Ngai. Verse 8 inasema namna gani? To bind their kings. Arekodi na maguru. Ya kwamba ili afunge wafalme wao, wafalme wa giza, devil worshipper, Illuminati, wale wanapeleka picha zetu. Niliona mchawi mwingine akisema ati alijaribu uchawi wake na crusade. Ati alienda mahali kuna pango wa crusade, alilala hapo saa 9 akisunguka akisema ninatangaza wakikuja kesho wachanganyikiwe, waibaji wasikuje, vinanda nilimwona anaongea na akojera saa hizi, vinanda visiongee, pastor afanye dhambi. Ati anatesti uchawi. Leo katika jina la Bwana, wale wanatesti uchawi na familia yako watafungwa, watafungwa. Wale wanajaribu kujaribu uchawi wao na sisi leo nakwambia hatusifu tukiwa nje, ni ako ndani yangu. Kigosho ni irio cia baba. To buy their kings with fetters. Na wale wanawasaidia, the nobles with circles of weke Kiswahili maana Kisugu inalemea wengine. No, nyinyi labda ni mimi na mawadeli tunaingia vizuri. Na tulisema tutakuwa tunasoma mpaka na lugha ya mama, at least andũ manyite. Ambia jirani yako neno linaendelea. Wapendwa, kama mngejua kile Mungu anafanya leo, kama mngeelewa hapa ile anga mimi naona wingu, ndĩrona itu rĩkĩharũrũka na litafunika hapa. I may not be a prophet, but the prophetic ministry is in me. No ngo itarĩ mũnabii, no roho wa kũratha ũrĩ thĩinĩ wakwa. Hii masikio yangu inasikiaga Mungu. Wakati nilikuwa nabebwa na mashuka ya hospitali, Mwathani aje, Bwana alikuwa ananiambia, I still love you. You are still my son. In fact, hata sikuwa nakumbuka neno, nilikuwa nakumbuka nyimbo.
Nilikuwa naiba na sikuwa ninaona. Nilikuwa nawekewa chai hapo. Wanaweka, siwezi pindua mwili nitoke hivyo nimelala nichukue. Nawekwa hapo 6 saa 3 naambiwa hujakunywa, naambia nitakunywa maana hata siwezi jitoa hapa nichukue. But ananiambia I still love you. Na nilikuwa naiba nyimbo. Oh, ndainagira mwathani nyimbo. Na sijui kama kahuria hii nyimbo naijua, maana katikati ya nyimbo zile mtaiba hapa uiweke. Elelelele wegekano kenana kore aria wo aya zaitana etomito ondu hai wona tuheo thumbi hai na kore aria wo baraya ah aya
Matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ.
Sikiza hapo. Nilikuwa namwambia Mungu, mi sina shida na wewe. Hata kama sitatembea tena, nibakishie tu mdomo nihubiriki nikiwa nimekalia kiti. Nilikuwa namwambia mimi hata ukinibakishia tu mdomo. Na nikamwambia ujue ni ukweli, nilikuwa nahubiri nikiwa sioni. Na nilikuwa madaktari wanakalia kitanda, moka ndematungate. Nina wao, maana waliamini Mungu. Uragio ni maundu hatari. Me, I was facing death, but in katika hiyo kitanda ya kifo, oh, roho wa nyimbo, roho wa kumsifu Bwana, roho wa kunyomereria, roho wa kunjariria, roho wa kuninenea, roho wa Bwana bado alikuwa mwingi ndani yangu. Nilisema sitaionea haya injili ya Bwana. Niliwaambia ni macho imepotea, ni mwili umeumia, lakini roho aliye ndani yangu yeye hajaguzwa. Wewe daktari kalia hapa. Niliwaambia daktari wapone, nilikuwa nawaambia magonjwa na ndio wananitibu. Kukiwa na Yesu, we are seated together with Jesus in heavenly places. Tuikarĩte na Yesu kũrĩa igũrũ mũno. Hii inasema ya kwamba kuna furaha kubwa kwa wamwamini Bwana, maana watalipwa. Kuna ingine inasema ya kwamba eithua nacio.
Nĩ ũndũ wa Mwathani ĩ matũ marĩa mataiguaga magakunũrwo na macoke kũigua, ithua nacio igacibicaga ta thwariga nĩ ũndũ wa Mwathani.
Aya. Ima. Amen. Amen. Wakati huwezi omba, wakati umesahau neno, ingia kwa Bwana na nyimbo.
Amen. Hallelujah.
Ingia unaposifu, hauendi, anakuja. He comes. Wapendwa, nyimbo. Nyimbo niliona kule India wakitaka kushika nyoka, kuna nyimbo wanaibanga.
Aha.
Nyoka zinasikia hiyo sauti zinakuja.
Natoka.
Sema amen.
Amen.
Wimbo. Niliona ng'ombe zingine za mtu mwingine na hapa ili zitoe maziwa.
Sina radio.
Ciĩkĩrĩirwo kĩ? Zimewekewa rigara. Aiko ng'ombe nĩiraigua rwĩmbo rĩ, ng'ombe. Na leo nikikuita we ni ng'ombe unanipeleka polisi. Na ng'ombe zinatigiza kichwa. Na wewe ni mtoto wa Jehova. Si hata wewe usikie wimbo leo. Si hata wewe ufunguliwe roho ya kusikia wimbo.